Clans wangu wa diaspora and clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda, ametupea afya njema. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Kazi yangu ni roofing kama venye mnaelewa pale. Na ukiangalia leo kuna project ambayo nimeanza tena, new project. Mimi niliwaambia pale, mimi nafanyia mkulima mdogo na mkulima mkubwa. Kwa nini? Ukiangalia hii project ni project tu ambayo ni simple, nyumba tu ambayo haina mambo mingi, haina design, ni ile tu slope. Slope ni ile tu imemwaga maji pande moja, na si gable wala si hip, ni ile tu slope inamwaga maji, kama tuseme tu inamwaga maji side moja. Kwa hivyo client wangu, hii project, huyu client amekuwa akiangalia kazi yangu pale kwa YouTube, akaniuliza, "Musa, na unaweza fanya kanyumba kadogo kama hii?" Mimi nikamwambia, mimi pale nilisema nafanyia kila mtu kazi. Kwa hivyo ukiwa na kazi yako pale, labda ukiwa na nyumba kidogo kama hii, ama hata ukiwa na nyumba kubwa zaidi ya hii, tunakuja tunakufanyia kazi yako. Mimi nilisema sichagui, hata ukiniitia nyumba ya mabati peke yake. Najua kwa nini tunasema hivi. Tunasema hivi juu jana nilikuwa kuna video yangu ili upload jana, na hiyo nyumba huyo client ali nini sana, alisikia vibaya. Kwa nini? Juu kitu ya kwanza, ile nyumba alipeana akitarajia atajengewa kitu yenye inafaa. Ile roofing hata supporters hazikuwekwa, shortcut zilikuwa zimepitwa, shortcut zingine mbaya sana. Na mimi nashangaa sana na clients wengine juu saa zingine unaambia unamfanyia client quotation, wakati ambao umemfanyia quotation, akiona ile quotation yako imeenda juu, anaenda kwa ule ambayo amemfanyia quotation ya chini, na akienda kwa huyo mwenye amemfanyia quotation ya chini, hiyo kitu ya kwanza amemfanyia shortcut mingi na hata amfanyia kazi venye nafaa. Kwa hivyo kitu ya kwanza mi nawaambia pale, kabla nyumba yako hujaanza hata kutoka chini, ni mzuri kitu ya kwanza ujue nani atakujengea nyumba yako kutoka pale chini hadi pale kwa rendo, na uhakikishe huyo mtu anajua kujenga vizuri, anajua kutumia kabiro, anajua kutumia square, anajua kuweka nyumba diagonal vizuri, na anajua kuweka kamba nyumba inyooke vizuri. Juu nyumba wakati ambapo unajenga nyumba inakuwa imetwist, saa zingine unakuta roof pale haitoki vizuri. Kwanza sana sana kuna roof ambayo nilifanya pale Kiambu. Hiyo roof wakati ambao nilifanya pale Kiambu, tulikuwa tunataka kuweka zile design za curve. Lakini wakati ambao tulienda pale tukajaribu kuchukua measurement ya hiyo nyumba imepotea square, imepotea measurement hazitoshani. Yaani unakuta hiyo nyumba imepotea kabisa, na mtu client mwenye hiyo nyumba alikuwa anahitaji nyumba yake iwekwe design za curve. Ikabidi tukaweka hiyo nyumba hidden roof, ndio hidden roof at least ifiche zile makosa, lakini nyumba ilitoka vizuri na iliingia kulingana na venye ilijengwa pale. Kwa hivyo watu wangu, nataka nichukue measurements za pale juu juu hii nyumba nataka nipande pale juu niwaoneshe juu kuna shutter ambayo iko hapa hivi eh. Juu kuna hii tank ambayo iko hapa ya plastic ambayo wataekelea pale juu. Hii tank wataekelea pale juu kwa hiyo shutter. Alafu sasa hiyo roof yangu itakuwa iko imekuja side hii ikasunguka nyuma ikakuja pande ingine ikakuwa kubwa, pande ile ingine ikaingia ndani. By the way, nyumba ni ya two bedroom eh. Iko na two bedroom, iko na sitting room, iko na kitchen na iko na bathroom mbili. Kwa hivyo hiyo nyumba ni nyumba tu simple ya mkulima mdogo. Kwa hivyo nataka tuingie pale juu, nataka nichukue measurement zangu ndio nianze kuset truss zetu za half truss. Kwa hivyo tuingie pale juu muone venye hiyo nyumba iko pale. Okay, ingia hapa juu. Tukiangalia kama pande ile pale mwisho, hiyo nyumba haijatoshana na hii. Ile bedroom iko fupi kidogo, alafu side ya sitting room ni side ambayo roof yake itakuja hadi hapa mbele, itafika kule. Sasa hii roof itakuwa inapita hapa hivi, isunguka hapa hivi, kumaanisha hii roof itakuwa nyuma, alafu ingine itakuwa mbele. Ile kitu ambayo imefanya ikakuwa hivyo ni juu kuna shutter ambayo iko hapa ambayo nimewambia hapa ndio tutaweka tank. Hapa ndio ataweka tank ndio apate kutumia kwa kitchen na apate kutumia kwa hizi bathroom. Juu kuna bathroom hapa na kuna bathroom nyingine kule mwisho, kule kabisa mwisho, hiyo ni bathroom ambayo itakuwa bado wanahitaji kutumia maji na hii maji itatoka hapa kwa hii tank. Kwa hivyo Hii nyumba ukiangalia vizuri, nyumba iko imechora tu hivyo, nyumba tu ya mkulima mdogo. By the way, kama pale uko na plot yako kidogo tu, unaweza jenga nyumba kama hii, na hii nyumba inakusaidia at least unaacha kulipa rent. Kwa hivyo nafaa nichukue measurements za tie beam, ndio truss zangu leo ndazijengea chini. Na Junior atanishikia pale mwisho, ama hata naweza jishikia. Ngoja, itabidi Junior unishikie. Wakati ambapo tunajua hii upana ya nyumba inatusaidia pale tunapata kimpost, tunapata at least tunajua height ya hiyo nyumba itachukua kimpost kiasi gani. Kwa hivyo lazima tuhakikishe tumechukua measurement zetu za tie beam. Tie beam ni chini, alafu kunakuwa na tie beam, kunakuwa na rafter. Hii inasema 12.2, 12 inch, 12 feet na 2 inches ni inch, 2 inches hizo ni point. Sasa tunasema 12.2. Sijui wewe unasema aje? Haya, sasa itabidi ni confirm tena pande hii ndio niangalie kama hii nyumba imepelekana vizuri. Itabidi Junior ukuje saidi hii. Bado inaniambia 12.2 kumaanisha hii nyumba imetoshana kando. Hii tutahesabu ikiwa kando na hata hii tutahesabu ikiwa kando juu hizi truss zote hazitoshani. Yaani maanisha hazitoshani juu hii nyumba pande hii iko na hizo step, hizo kona. Juu ukiangalia kutoka hapo iko na hiyo kona na side ingine kuja hapo hivi tena kuna hiyo kona, alafu pande ingine inakuja inatembea hivi. Kwa hivyo lazima tuhakikishe tumechukua measurement zetu kwa kila part, kumaanisha tutachukua measurement hapa, alafu tena turudi tuchukue measurement hapa kwa sitting na side hiyo kwa kitchen, kwa sorry, kwa bedroom. Hiyo ndio bedroom yake ya nadhani hiyo ndio bedroom ya watoto, alafu hapo ndio sitting eh. Kwa hivyo tena kama nimepata 12.2 itabidi niandike ndio nisisahau. Kwa hivyo itabidi niandike mbili, ehe, plus mbili. Itabidi Junior hii nini juu alitoboa pale, itabidi tuisongeshe hiyo nini shimo yetu pale, ndio truss kuja hadi hapa hivi, alafu hii tutakuwa tunadungisha tu huu nini kwa hii rafter. Unaona kwa hii nini rafter yetu hapa ndio itabidi tuidungishe, alafu hii ingine kubwa itakuja hapa kwa sitting room ipita hapa. Ndio sasa wakati ambapo ndaiset hizi truss zangu za hapa, itabidi ni set for two ikiwa imelani hivi, dunge kwa hii rafter, itakuwa hapa hivi na ingine itakuwa hapa. Sasa hizi zitakuwa zikikuja zikidunga hii nini hii rafter hii 42 ambayo tutaipanga hapa hivi, ndio zikuwe na hiyo slope. Sasa wakati ambapo tutaisuia hii maji, itabidi tutaweka ngata zetu hapa hivi kando, ndio hii maji isipate kumwagikia hapa juu. At least kuwe ile maji kidogo tu ambayo itakuwa inapata ni ile ambayo itakuwa inanyesha hapa direct, lakini ile maji yote yenye itakuwa pale kwa roof itaenda yote kwa tank ambayo itakuwa tank ya chini. Haitakuja kwa hii juu, hii tank itakuwa juu, kwa hivyo hakuna venye itaweka maji, labda iende kwa ile tanki ya chini ambayo itawekwa pale chini, alafu ipambiwe ikuja hapa juu. Sasa ikitoka hapa juu inaingia kwa hizo bathroom, inaingia inatumika pale kwa kitchen. Sasa hivyo ndio itakuwa. Kwa hivyo clan wangu, ukiangalia measurement yangu ya kwanza ilikuwa 2 feet point 2 ambayo ni ya hii. Sasa inafaa nipime hii tena ndio nijue hii inafaa niweke futi ngapi. Itabidi jina, shika hapo, shika hapo mwisho, teremsha, teremsha chini. Aya, hii inaniambia 10.1 1 2 3 4 5, inaniambia 9.5, 9 feet point 5 inches. Kwa hivyo hiyo itakuwa tie beam moja peke yake. Kutakuwa na hiyo truss hapa na kutakuwa na, kwa hivyo itabidi tuwekee tie beam moja peke yake. Naweza wekea tie beam moja peke yake ndio at least wakati ambapo hapo katikati siku inacheza cheza. Kwa hivyo hiyo tutaweka 9 point, ilikuwa 9.9, 9 point, wacha ni confirm kama nimesahau. Confirm kitu ya maana eh. Hebu wacha tuone 1 2 3 4 5 6, iko na 9.6 half inch. Aha, kwa hivyo inaweza ingia hata 9.6 half. The other side ambayo ni pande ya sitting kando, lakini by the way truss ambayo itakuwa inabeba zile zote wakati ambao tutaset itakuwa ni hii. Hii ndio itabeba, itajenga hizo truss zote. Yaani namaanisha huwezi jenga hii truss ya pande hii, hii ya side kabla hujajenga hii. Kitu ya kwanza lazima umake sure umejenga ile truss kubwa. Hata kwa zile project ambayo tunafanya zile nyumba kubwa kubwa, kitu ya kwanza lazima tuhakikishe ile main truss ndio itakuwa ya kwanza, ndio sasa hizi zingine ndogo ndogo ndio zinafuatanga. Kwa hivyo kitu ya kwanza tutaset truss yetu ya kwanza ambayo tutaichukua measurement juu ya ngapi. Hebu acha hata nichukue sahi nijue ni futi ngapi ambayo itajenga hizi truss zingine. Haya, nishikie hapo nje. Hii iko na 16 16 16.1 2 3 4 5 6 7. Haya, iko na 16.7. Itabidi juni uende pale tena tuconfirm mwisho. Najua kitu ya kwanza lazima tuhakikishe pande hii na side lingine zimetoshana. Kama itakuwa imetoshana juu saa zingine unakuta imepotea kidogo, tunafanya hivi, tuna balance, tunaangalia imeachana na inches ngapi. Kwa hivyo kama hapa ilikuwa 16.7, wacha ni confirm pande ingine. Haya, utashikia nje kabisa venye umeshika hizo zingine. Okay, 1 2 3 4 5 6 7. Huyo fundi mwenye amejenga ni kama alijaribu kuset kabisa. Haya, 18.7 hiyo ni truss tatu. 16.7. Haya, 16.7 ambayo itakuwa truss tatu. Truss tatu bado, na hii ya pili ilikuwa truss moja. Haya, tukikuja the other side, hii ndio naona itakuwa na truss mbili peke yake. Haya, nishikie tena bado pande hiyo hapo kwa hiyo joint, kwa hiyo shimo tuone. Hii kazi yetu ya roofing, kitu ya kwanza lazima uhakikishe umeconfirm kila kitu, ndio wakati ambao utaset zile truss hakuna mahali itapotea, zote zinafaa zipelekane. Ama ndio wakati ambapo unajenga ile truss zako unajua unajenga nini, eh? Haya, hii iko na 12.2 kumaanisha ni kama imetoshana na ile ya kwanza, hii ambayo iko hapo mwanzo, ile yenye tulianza kupima, kumaanisha hiyo truss na hii zimepelekana juu ziko na 12.2, kumaanisha kama ile ilikuwa truss tatu, hii imeingia mbili. Sasa 12, wacha niandike 12.2, hiyo ndio nimepata. Kwa hivyo truss nipata truss zangu zote, nataka nihesabu zote, ndio nikihesabu at least inanipea zile measurement zangu nipate at least inanisaidia nipate kujua zile truss ambao najenga ni truss ziko ngapi, nafaa nijenga aje. Kumaanisha sasa nyumba yetu nafaa niichora hapa kama venye tunachora kwanza. Haya, pande hii ukiangalia hapa hivi, hiyo ni nyuma ya ukuta, ukuta ya kwanza ambayo ni ya master bedroom. Hii ndio ile huko nyumba ile ingine ya pande ile ya watoto. Inafaa nichore venye hii nyumba imekaa, inafaa mtu tunachora hivi venye nyumba imekaa. Haya, sasa itakuja hivi venye roof yetu itakaa pale hivi, eh. Hivi inakuja hapa hivi, inarudi hapa, inakuja hivi. Haya, hii hapa ndio ilikuwa inaingia 12.2, 12.2 hii ya side, na hii ingine ilikuwa inaingia 12.2. Hii nyumba imekaa hivi. Sasa hii ni corridor ya kukuja hapa na hapa ni sitting. Ah, hii ndio bedroom, eh, na ingine ni bedroom. Ya nyumba yetu imekaa hivi, eh. Kumaanisha nilisema kitu ya kwanza tunaangalia main truss. Tunaanza na hii main, hii ndio itakuwa main. Kumaanisha sasa nitaanza kuset hizi truss. Ndio sasa hizi truss ndio zitanipea angle ya hii. Juu hapa kuna venye itainuka kidogo juu lazima ipelekane slope ya pande hii na ile slope ya hii main. Hii main ndio sasa itatupea zile kama ile ya mwisho, kama hii ya kitchen na ile ingine ya master bedroom. Kwa hivyo kitu ya kwanza nikienda pale nichukue settings zangu, nitachukua settings za main kwanza ambayo ni ya sitting room. Kwa hivyo nafaa nianze kuset juu measurement zangu nimezichukua za truss ndio hizi, ambayo ya kwanza ilikuwa 12.2, ilikuwa truss tatu. Ya pili ambayo ni ya kitchen ilikuwa truss moja. Alafu tukirudi hapo tukitoka tunaingia kwa 16.7 ambayo ni ya sitting room. Hii ndio ya sitting. Hii ni ya sitting eh. Sitting. Haya. Kwa hivyo hii ndio nini ya ile bedroom ndogo kabisa ile ya mwisho yenye iko pale hivi. Kwa hivyo inafaa niende ni set nichukue mbao zangu. Mbao zangu hapa niliwaambia mbao zangu ni za pine. Ukitaka zile mbao mzuri kutumia kujenga roofing, ndio kwanza usipende kutumia blue gum. Blue gum ni mbao ingine mbaya sana. Hata bado unakuta hiyo mbao ikienda kukauka inaenda kubend. Ikisha bend pale inafuruta ile mabati. Ikifuruta ile mabati inaanza kupanua ile shimo ya msumari. Ikipanua hiyo shimo ya msumari, nyumba inaanza leakage hapo. Lakini uzuri ya mbao kama hizi zinaitwa Pine Caribbeans eh. Hizi Pine Caribbean zinakuwa mzuri juu hii mbao venye umenunua hivyo, hiyo mbao itaishi ikiwa hivyo. Hakuna siku utasikia ati hiyo mbao imebend bana. Lakini blue gum, ukinunua blue gum ikiwa straight, hata yesi maliza 20 minutes itakuwa hiyo mbao imejikunja hivi. Ndio maana pale tunasemanga wachanani na mbao za blue gum kwa roof. Blue gum inafaa ujenge tu nyumba ya temporary peke yake, lakini nyumba kama hii ambayo unajua utakuja hapo uishi miaka yote, hakuna haja nyumba kama hii uweke gypsum na ianze kukusumbua juu ya leakage juu ya kuweka mbao za blue gum ambao inaanza kujikunja pale juu. Ikianza kujikunja inafuruta ile mabati, ikifuruta ile mabati inapanua ile msumari ya mabati, ikipanua ile msumari ya mabati nyumba inaanza leakage. Usikubali kitu kama hiyo. Kwa hivyo clients wetu tunataka tuanze setting zetu za truss. Leo nataka niwapeleke polepole mkiangalia kutoka mwanzo hadi tukimalizia.
It's Samuel B. Don't take it off.
Kabla hata sijakata hiyo mbao, lazima nihakikishe pande ya kwanza kwanza ingiane na level vizuri, yani ingie square, ikuwe na square vyenye inafaa. Na square yetu ukiangalia hapa, square yangu ni ya digital kawaida. Hii ndio square yangu ambayo naitumia kwa hii kazi, na uzuri ya hii square yangu kwa mfano saa hii unaona inasoma degree zote venye inafaa. The more saa hii nikitaka tuseme kwa mfano nataka kutumia angle ya 45 degree, naipeleka tu hadi inaniambia 45 degree eh. Sasa unaona ikisoma 45 inafaa ikisoma 45 hapa inasoma 45, alafu hapa ikuwe 0 degree inaingia degree. Kwa hivyo sasa bado haijajaa 45, kumaanisha hapa inafaa niteremshe kidogo. The more inateremka inakuwa 0. Sasa unaona hapa iko 45.0, kumaanisha ukiona bado ikiwa na hii point ya hapa, unaona kuna 5, kumaanisha bado inafaa kuteremka kidogo. Aha, acha tuone. Pandishe kuiset kwangi rahisi. Haya, angalia. Sasa unaona imeingia 44, kumaanisha inafaa iende 45. Tunataka 45. Iguze tu hivyo. Haya, ukiangalia iko 45.00 degree, kumaanisha hii ndio angle sasa ya 45. Slope yetu ya 45 ndio hiyo. Na sasa ukitaka kuweka square ya 90 unapeleka hadi 90, ndio itakuwa imeingia square yetu pale 90 degree. 90 degree. Sasa ndio unatafutilia tu polepole hivi eh. Anaitafutia tu polepole hivi 90. Haya, ukiangalia hapo ndio inaendelea kuset 90 90 90 90. Haya, sasa hiyo square hapo ukiangalia iko aha, setting yake inakuwa ngumu kidogo, kama utakuwa patient unaweza choka, lakini najua hii kazi yetu ya roofing lazima tuhakikishe tuko makini zaidi, ndio. Haya, sasa hii ni 90 degree hapa na hapa hivi iko square, kumaanisha sasa ikishaingia hapo square unakaza hapa hivi eh.
Ukikaza hapo unarudi una confirm hapa kama iko bado 90. Kama itakuwa 90 unaguza kidogo hadi ingie hiyo 90 penye nafaa. Haya, umeona iko 90 vizuri sana. Haya, sasa ikiwa sasa nataka kuchora hii bao, kitu ya kwanza lazima nihakikishe hapo imeingia 90. Sasa unaikaza tu hapa hivi eh. Unaichora tu hapa hivi. Unaona 90. 90 sasa ndio hiyo. Sasa hiyo ambayo haijapotea hata kidogo. Sasa ukishachora zote hivi unachora unachora unakata. Sasa hii ndio square ambayo inakuwa nzuri kabisa kushinda hata square zingine. Tuseme kama unatafuta roofing, hizo angle unahakikisha imeingia zote 90. Kama unataka kutumia 45 degree unaitafuta tu hapa, inakuandikia hapo, unafuata degree zako hapo na kila kitu inaingia vizuri kabisa. Hii square inakuwa mzuri sana. Hii nimeipenda sana hii square, tangu hata nipate hii square nimehangaika sana. Juu mimi nataka kazi yangu pale nikifanya nafanya kazi ambayo iko perfect kabisa. Yaani ikiingiana imeingiana vizuri. Kwa hivyo wacha nianze setting zangu za truss sai na 6 inches. Kwa hivyo truss yetu ya kwanza ni hii ambayo mnaiona hapa. Truss 2 ambayo ni simple, haina mambo mingi. Na sasa ndio nataka nianze kuset. Leo nataka nihakikishe hii nyumba tuone kama tutamaliza skeleton ya ambao kesho tuamkie kupiga mabati. Hiyo kazi tuwe tumemaliza hivyo.
Ndio wakati ambao tutakuwa tumemaliza hivyo, at least hii nyumba itoke venye huyu mwenye nyumba aliipenda. Najua wakati ambapo alinitafuta alikuta niko busy sana, harakati ya kufikia clients wangu pale Kisumu, wengine tulikuwa tunafikia pale Ukambani, wengine tulikuwa tunafikia pale mahali panaitwa Ramula, ule clan wangu ambao nilifanyia roofing last time, nikarudi kwenda kufanyia quotation ya gypsum. Haya, utaigonga kidogo kama inakuja huku kidogo sana, lazima nihakikishe ndio kwanza, lazima nihakikishe hapa imeingia 90 degree, ndio usikute truss imelala hapo. Imetoshana. Okay, kitu kwanza najua wakati ambao tuna setting hizi truss zetu, huwezi amini mbao ati iko straight, lazima uhakikishe umetumia hii kamba. Hii kamba ndio inafaa, engineer wanasema hii kamba inakuwa ya muhimu sana kuitumia juu ile kamba nono huwa ikasikangi, lakini hii juu ni nyembamba na inanyoka straight kabisa, at least inatoa hiyo kitu ikiwa line. Ndio wakati ambao hata tutaweka ceiling juu hapa ndio pande ya ceiling, alafu side ya mabati ni pande hii. Wakati ambao ndai set ceiling pale ipelekane venye inafaa, yani ikue iko straight. Juu usiponyorosha unakuta saa zingine inapoteza ile ceiling yetu, unakuta unaanza kanja, unakuta unakanja kanja hiyo mbao inaanza kupoteza ile shape, na ikishapoteza ile shape inakuwa mbaya sana juu itakuwa inakusumbua wakati ya setting eh. Ndio hata ukiitiwa uambiwe uweke, at least inakupea kazi yako inakuwa rahisi sana ukiwa pale kama ulinyorosha hii tie beam. Hii ndio tunaita tie beam, hii ya side ndio tunaita rafter kwa wale ambao wajui. Hivyo ndio huwa mimi wanaita. Sijui wewe ukiwa hapo pale nje unaita nini? Wewe unaita aje hapo? Wewe unaita aje hiyo mbao pande ya chini na pande ya juu wewe unaita aje? Angalia sasa hapo tumeset kamba yetu pande hii na pande ingine, ndio niangalie ni wapi inafaa kufurutwa. Kwa mfano unaona hapa iko na around half inch, pande ingine imepelekana vizuri, kumaanisha sasa pande yetu ndio inafaa ifinywe kidogo pande ya ndani. Ama wewe ndio umeweka vibaya hapa juu? Okay, hiyo kitu si mbaya vile. Haya, sasa kuna Z ambayo tunawekanga hapa hivi eh. Kuna Z ambayo huwa tunafaa tuweka hapa, ndio wakati ambao tutaweka ile Z inasaidia ile trusses zake. Kwa hivyo kitu ya kwanza lazima tuweke Z, tuinamishe. Yeah. Kuna hiyo kamba kamebaki. Angalia sasa hii truss yetu tumeisupport hivyo. Nataka niwaulize swali moja clan wangu mkiwa pale nje. Kama huwa tuna support truss kidogo kama hii ambayo unaiona hivi, lazima ikuwe na support. Supporters ni mbao kama hizi. Kama huwa tuna support hii na ile nyumba kubwa, juu mimi naona watu wengi wana assume sana, mtu ana ignore kusupport. Kama kuna hiyo nyumba ambayo nilikuwa jana, niliona hata ina support hata moja, iko tu na hizi mbao moja moja hivi, alafu roof yenyewe ukiangalia ime bend bend hivi. Kwa nini? Juu waku support na wakunyorosha kutumia kamba kama hii venye tumeinyorosha hiyo, hawa walikuwa tu wanapiga bora apige. Please, ukipea mtu kazi ni mzuri ujue nani unampea kazi, ndio at least wakati ambao utakuwa umejengea ile nyumba yako ipate kutoka venye inafaa na ipate hiyo kitu kudumu kwa miaka mingi. Usikuta ati itaishi miaka mbili tatu, alafu hiyo kitu inaanza kuteremuka. Hapana, inafaa ukiset, ukifanyiwa roofing yako inafaa iishi miaka mingi ikiwa sawa sawa.
Okay, sasa tukiangalia hizo truss zetu nimezimaliza zote, zilikuwa zote truss moja hadi kumi na truss moja tisa na nimezimaliza zote. Sasa tunataka tuwekelee pale juu kwa hiyo nyumba yetu. Nyumba yetu pale tulisema ni nyumba tu simple ambayo ni ya half truss. Half truss ni truss kama hizi ambapo zinamwaga maji tu mahali moja. Hii inakuwa tu truss. Hii ndio inakuwa truss ndogo kabisa kwa hii kazi yetu ya ujenzi. Hii ndio sasa ndio inakuwa truss ya mwisho kabisa, hakuna truss nyingine chini ya hii isipokuwa tu ni hii. Kwa hivyo clients wangu wa Kenya, mimi niliwaambia pale kazi yangu nafanya kazi nzuri kama venye mnajionea, na mimi nilisema pale kazi huwa sichagui. Kama kazi ni ya roofing simple kama hii, ama ikuwe ni ile roof ya curve, zile za hip, zile za weatherboard, bado tunafanya hiyo kazi, na tulisema pale tueni kazi tuwafanyie kazi mzuri. Please, kama huja subscribe pale YouTube, make sure umekimbia pale usubscribe my YouTube channel. Pale TikTok unifollow, tusonge mbele pamoja. Pale FB unifollow, pale Instagram, Facebook, kila mahali najulikana kama Musa the King of Roofing. Leo tuko na Junior hapa, tunafanya naye, tumejenga na hizi truss, anaitwa Maxi Njenga Rasman, anaitwa Rasman. Tunafanya naye kazi, tumetoa nao mbali na bado tunahitaji, tunajua tutaenda mbali bado, na mtushike mkono na mtusupport. Sisi ni vijana wadogo ambao tunang'ang'ana kuwafanyia kazi nzuri. Wikland by the way amefurahia kazi ambayo nimefanya huko, hata hakuwa anaamini kama naweza kuja kumfanyia hii kazi kidogo juu wameona watu wengi wameharibiwa manyumba, na akasema sijui kama Musa atakubali tu kuja kunijengea room kama hii. Mimi nikamwambia, mimi nilisema kazi yangu ni kwa wakulima wadogo na wakulima wakubwa, wala size yenye iko hiyo tu nyumba ambayo si kubwa si ndogo, ni nyumba ya mkulima mdogo. Hiyo nyumba iko na two bedroom, iko na sitting room, kitchen pamoja na bathroom, hizo vitu zingine. Kwa hivyo watu wangu, huyu client ambaye ameniahidi ameniambia nitakupea mpaka gypsum ceiling nimfanyie, lakini saa hii tuna deal na hii truss, tumemaliza truss zetu. Inafaa leo leo tu, leo asubuhi ndio tulianza, na inafaa leo tupiga mpaka parini zetu, tuchukue hizi truss tuwekelee pale juu zote tisa, alafu sasa tuanze kuweka pari. Na hapa tutatoka kama hatujaweka pari, lazima tuhakikishe tumeweka mpaka pari, ndio kesho asubuhi mafundi wa mason waingie wajaze hizo mawe kidogo juu kuna mawe ambayo zitajazwa pale juu, alafu wakijaa hata sisi tukiingia saa 11 ama hata saa 9 tuipige hiyo mbati, tutaimaliza hiyo kazi, niwe nimemaliza hivyo. By the way, nyumba leo sifanyi finishing yote juu huyu client ameniambia sina uwezo wa kumalizia yote finishing. Kwa hivyo kwanza akaniambia nimfanyie tu roofing peke yake, hiyo finishing za fascia boards hizo zitakuja baadaye after kusanya sanya tena. Najua lazima tuende polepole kulingana na plan venye yako. Mimi nilisema kama una pesa ya kumaliza finishing yote ya nyumba, labda kama uko na ya mbao, uko na ya mabati na uko na labor, tukuje kwanza tufanye hiyo. Hiyo ingine inaenda ikifuata tu polepole, na lazima tukufanyie kazi mzuri, hata ikienda polepole step by step, lazima tupeleke vizuri. Kwa hivyo watu wangu, hii truss tunafaa tuing'oe. Hebu leta terimbo, inafaa tuzing'oe zote, na kabla hata hatujang'oa, umekuja na chalk line? Inafaa ni kabla sijaing'oa, kitu ya kwanza nihakikishe kuja pande mark. Kabla sijang'oa hizi truss, kitu ya kwanza parini zetu zitalan huku, yaani inamaanisha hapa ndio juu ya hii roof yetu. Hii mbao sasa zikienda pale juu, huku ndio juu. Sasa kuna zile mbao zetu ya 2 by 2 3 quarter ambao zitalan hapa, na kuna zile measurement ambayo inafaa nichukue za mabati. Kitu kwanza lazima nihakikishe nyumba yetu imeingiana vizuri, ndio mabati sipate kupelekana vizuri. Kwa hivyo kitu ya kwanza hapa, kama hii tunaekanga futi 1 kwanza, tuna marking futi moja. Hizo parini zetu wakati ambapo tutapeleka pale juu zitakuwa tu zinapelekana venye inafaa. Kwa hivyo ingine ya chini itabidi niweke futi 1 bado, ndio nihakikishe zimepelekana pale juu. Haya, nikisha mark hivyo sasa itabidi nianze kugawa mabati zangu. Kama kwa mfano hii naanza gawa, hii ndio truss ndogo kwa yote. Hebu shika hapo chini, shika hapa hivi 3 meter. Kama inaingia 3 meter, hii truss ni fupi.
Na main truss yetu ni hii ambayo iko chini kabisa. Kwa hivyo hebu wacha kwanza tuangalie hizi truss zetu za kwanza, hizi za namba 2, tuangalie ile mabati ambayo inaingia. Hebu fanya hivi, tuichore kwanza hapa hivi. Hii inaitwa chalk line. By the way, chalk line inasaidia sana na inakuwa 30 meters. Hii inasaidia sana, inakuwa straight. Inasaidia wakati ambao unataka kuchukua line yako unatumia chalk line. Unatumia, hebu acha tuone, hebu kuja karibia. Maana aje Junior? Hata unafaa ununue hii. Si tunaona tu kwa macho. Hata una hata moja. Hakuna kitu kama hiyo. Ukiangalia side hii yetu ndio tumeanza kuset hizo truss zetu. Tulisema pale truss zetu ni half truss. Au ukiangalia pale nimefunga kamba pale hivi. Na nikafunga kamba bado kule mwisho kabisa mahali ambapo hiyo nyumba yetu imefika. Na kamba yetu ndio hiyo sasa ambayo unaiona hapo hivi. Hii kamba inanisaidia at least hii truss zangu isiende chini ama isiinuke sana. Inafaa iende line moja kutoka pale mwisho hadi kule mwisho, na nimeweka level, kila kitu iko sawa. Kwa hivyo my clients from Kenya to diaspora, tueni kazi tuwafanyie kazi. Kazi mimi nilisema pale ni kazi wai, kazi yangu nilisema pale lazima nihakikishe nimewafanyia kazi poa, na mambo itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo inafaa niendelee kujaza hizo truss hadi zijae, alafu nipige pari, ndio kesho very early in the morning niamkie kupiga hii nyumba mabati. Sasa nimalize hii project, tuanze new project tena kwingine.
Hai watu wangu, clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, natumai mko wazima popote mahali ulipo. Ukiangalia bado tu tunaendelea kumalizia ile project yetu ambayo ilikuwa tu nyumba ya simple ya slope. Na ukiangalia nyumba hii, nyumba ni ya mkulima mdogo kama venye niliwaambia pale. Unajua kuna wale ambao wanasema pale ati Musa unaweza fanya roof kama hiyo. Ndio hiyo sasa leo nimewaletea hapo. Najua nilisema hata kama ni kadogo lazima niwapostie muone venye hiyo nyumba venye iko. Ukiangalia roof ni slope na clan mwenyewe ndiye alichagua hiyo mabati ya box profile, na hapo katikati ambao mnaona kuna pale mahali ambayo kuna shutter, hapo ndio kutakuwa na tank ambao watawekelea tank hapo, na wakiekelea tank hapo sasa itakuwa hiyo nyumba itakuwa hiyo tank inapeleka maji kwa kitchens, kwa hizo bathroom, kila mahali kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo watu wangu, clans wangu, leo hatujapiga hii nyumba fascia board. Najua kuna watu wananiuliza kwani leo Musa upigi fascia board? Sijapiga fascia board juu huu client wakati ambapo nilikuja kufanya quotation akaniambia, Musa, mimi siwezani kununua hizo vitu zote, ni mzuri nipeleke polepole. Kwa hivyo hata wewe ukiwa pale, labda unahitaji kuwekewa roofing, uko tuna pesa ya mabati na ya mbao, usisema ati Musa afanyaye kazi kidogo kama hii. Mimi nafanyia kazi hata ikiwa kidogo, hata kama ni ya mabati mbili ama ni ya mabati moja, tuitie tukuje tukufanyie kazi, hata kama uko Ethiopia, ukiwa Tanzania, kila mahali popote mahali ulipo pale unahitaji kufanyiwa roofing, nitafute Musa the King of Roofing. Please, watu wangu mmenyamaza sana, sijui kwa nini siku hizi hamfinyi hapo msubscribe my YouTube channel, tusonge mbele pamoja. By the way, mwaka hii tumeenda polepole sana, tujaribu hata tukifunga hii mwaka at least tuwe tumefika 3K subscribers. Please tusonge polepole, mkiona venye tunaona venye tunafanya kazi yetu pale. Na hii nyumba kenye tumebakisha hapo ni ceiling joint peke yake na hizo fascia board kati ambayo atakuwa amejipanga, ndio tutakuja sasa tumwekee hizo fascia boards pamoja na hiyo ceiling za ndani. Na mimi nilisema pale, hata ukiwa uko nje ya Kenya na unataka kufanyiwa nyumba yako na iko huku Kenya, usiseme ati ambako ufike ndio ufanyiwe. Hata huyu client mimi sijai muona hivi kwa macho, mimi sijawahi, ni sauti tu ananunua vitu, nikienda kwa timber namwambia mbao ndio hizi, nimemfanyia quotation na akatuma pesa yote mahali materials zilikuwa zinanunuliwa. Mimi pesa yenyewe nimepokea tu ni ya labor peke yake, hizo pesa zingine zote anatuma mahali materials ziko na receipt nampelekea na namchukulia receipt nampea mwenye anasimamia anamchungia huku, ndio wakati atafika atakuja apate receipt zake na zingine nimemforwardia kwa WhatsApp. Kwa hivyo watu wangu, clients wangu wa Kenya, kila wakati nakuambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.
Hallelujah. Hosanna. Hey, hey. Yani nikiruka. Hosanna. Hallelujah.